Taarifa hiyo ni kwamba wataalamu wa lishe ya mifugo Taita Taveta sasa wanaomba wakazi kuzingatia ukulima wa nyasi kwa mashamba yao ili kuwanusuru mifugo wao katika wakati wa kiangazi. Mwanahabari wetu Bill Otieno alizungumza na daktari wa mtaalamu wa lishe ya mifugo eneo la Kisagau kuhusiana na idadi kubwa ya mifugo wanaoangamia kwa kukosa lishe bora.
Akiwa katika pilkapilka za kuwatayarishia mifugo lishe, mtaalamu huyo wa mifugo anajivunia mifumo kadha wa kadha anayotumia kuwanusuru mamia ya mifugo katika hifadhi ya Kasigau msimu huu wa ukame.
Hapo awali tulikuwa tunachunga kiolela, yani hatuzingatii maelekezo yale ambayo maafisa wa livestock walikuwa wanatuambia. Sasa ikawa tunachunga kiolela, ng'ombe kweli amekomaa, lakini hana kilo za kutosha. Ukiangalia umri ni ng'ombe ya miaka 6, lakini kilo ukiangalia hata haijafikisha 280. Ndio sasa tukaonelea tutenge heka 200 na tufeke na tuweke fence, electric fence, kwa sababu wanyama wengine wasiingie, na tupande nyasi. Safari ya kwanza tulikuwa tunatumia nyasi tu ile ya locally indigenous grass, ambapo tulijaribu tufanya trials na ng'ombe 100, na kwa hakika hizo ng'ombe ziliongeza kilo within 2 months, zilikuwa zimeongeza kilo mzuri sana.
Je, ni mfumo upi anaotumia?
Nyasi ikishakatwa kutoka kwa shamba inaachwa kidogo kama masaa 3 inyauke. Ikishawilti, kuna njia mbili za kufanya. Inaweza kuwa huna mashini ile nini chafukata ya kukata nyasi. Unaweza tumia panga ukakata kidogo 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 na kuweka kwa gunia. Nako kama uko na chafukata, ukisha anika imenyauka kidogo, unachukua nyasi kidogo kidogo ukiweka kwa mashini. Hiyo mashini inasaga, alafu hapo mbele yake hiyo nyasi itatoka ikiwa imesagwa. Ikifikia hapo sasa unaweka kwa magunia, alafu unaenda una preserve in form of hay. Kuna umuhimu hiyo nyasi uichanganye na molasses, ambapo inafanya ile nyasi inakuwa soft kidogo na palatable na digestible.
Mifugo wengi wanaangamia wakati wa kiangazi kwa kukosa maji ya kutosha na lishe yenye madini muhimu. Sasa anawarai wakulima kutenga sehemu ya mashamba yao kupanda nyasi.
Kwa wakulima wenzangu na wafugaji wenzangu, na wasihi hivi, muko na ardhi, muko na mifugo, cha muhimu tengeneza shamba yako mali kidogo. Mvua ikinyesha, kata ile majani ipreserve in form of silage ama hay, ambapo utakuwa ukiitumia wakati wa kiangazi.
Bill Otieno, NTV, Taita Taveta.